Mashine nyingine zinakuja Yanga. Uongozi wa Yanga umeweka wazi kuwa baada ya kufanikisha usajili wa Mudathir Yahya na kutambulishwa rasmi, bado kuna mashine nyingine watazitambulisha hivi karibuni mara baada ya kukamilisha usajili wao. Yanga Jumanne walimtambulisha aliyekuwa kiungo wa Azam FC Mudathir Yahya ambaye tayari ameshajiunga na timu ya Yanga ambayo inashiriki michuano ya Mapinduzi inayoendelea kutimua vumbi visiwani Zanzibar. Akizungumza na Sport Extra, afisa habari wa Yanga Ali Kamwe alisema kuwa mara baada ya kumtambulisha mchezaji huyo bado atafanya usajili wa wachezaji wengine na kuwatambulisha, kwani bado hawajamaliza usajili wao katika dirisha hili, huku akitamba kuwa utakuwa usajili wa maana, na nukuu maneno yake. Ni ukweli tayari tumeshamtambulisha Mudathir, lakini bado hatujamaliza kwenye suala la usajili, kwani tutafanya usajili mwingine wa maana kupitia dirisha hili dogo na tutatambulisha hivi karibuni vifaa vipya. Usajili tutakaofanya utakuwa ni funga kazi, hivyo watu wanatakiwa kuwa watulivu, kwani hatujamaliza na tutawafurahisha kama kawaida yetu, alisema kiungo huyo. Nikusihi mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe cha kufanya ni rahisi sana. Bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele, utapata taarifa mbalimbali za kimichezo mara tu zinapotoka. Nabi ashikilia hatma ya mshambuliaji wa kazi Yanga. Yacouba Songne, mshambuliaji wa Yanga, hatima yake ya kurejea kwenye mechi za ushindani ndani ya kikosi hicho ipo mikononi mwa kocha Nasreddine Nabi. Yacouba alipata nafasi ya kucheza kwenye mchezo wa ufunguzi dhidi ya KMKM ambapo timu hiyo ilipata ushindi wa bao 1-0 na mtupiaji akiwa ni Dickson Ambundo. Akizungumza na Champion, ofisa habari wa Yanga Ali Kamwe alisema kuwa kila mchezaji ambaye atasajiliwa ndani ya timu hiyo lazima athibitishwe na benchi la ufundi ambalo linaongozwa na Nasreddine Nabi. Na nukuu maneno yake, usajili wetu ni makini na kila mchezaji ambaye anasajiliwa ndani ya kikosi chetu ni lazima athibitishwe. Hivyo ikitokea awe ni Yacouba ama wengine wakapitishwa na benchi, sisi hatuna tatizo, tunakamilisha kazi yetu. Huwa hatufanyi usajili limradi tumekamilisha usajili, bali tunataka wachezaji ambao watakuwa na uwezo mkubwa zaidi ya wale ambao wapo kwenye kikosi, alisema Ali Kamwe. Kwa taarifa zaidi endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe hujachelewa. Cha kufanya ni rahisi sana. Bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele utapata taarifa mbalimbali za kimichezo mara tu zinapotoka.